Zingatia mambo haya kama unataka kujenga maisha bora unayoyatamani. Kuna wakati unafika unaanza kujiuliza, hivi maisha yangu yataishia hivi hivi au kuna zaidi? Lakini ndani yako unajua kabisa kuna maisha bora unayoyatamani. Unajua unaweza kuwa zaidi ya ulivyo sasa. Hiyo hisia ya ndani siyo ya kupuuza. Ni ishara kwamba kuna kitu kikubwa zaidi kinakusubiri mbele yako. Lakini tatizo siyo ndoto. Tatizo ni hatua. Watu wengi wana ndoto kubwa, lakini hawana mfumo wa kuzifikia. Wanabaki na mawazo mazuri kichwani, lakini hawachukui hatua zinazoweza kubadilisha maisha yao kwa vitendo. Wanapanga sana, wanafikiria sana, lakini wanachelewa kuanza. Na kadri wanavyoendelea kusubiri, ndivyo muda unavyopita bila wao kusogea mbele. Ukweli ni kwamba maisha bora hayaji kwa bahati, yanajengwa kwa hatua ndogo ndogo, maamuzi ya kila siku na nidhamu ya muda mrefu. Hakuna mtu anayefanikiwa kwa siku moja. Kila mafanikio makubwa unayoyaona leo yalianza na hatua ndogo ambayo watu wengi walidharau. Na mtu anayechagua kujijenga kila siku, hata kwa hatua ndogo, ndiye anayefika mbali zaidi kuliko anayesubiri miujiza. Hizi hapa ni hatua zitakazokusaidia kuanza kujenga maisha bora unayoyatamani. Kabla hatujaanza, chukua sekunde chache kusubscribe kwenye channel hii ya GRHamasaWisdom. 1. Jitambue wewe ni nani na unataka nini. Huwezi kufika mahali usipojua unakoenda. Chukua muda ujiulize, nataka maisha gani? Nataka kuwa nani? Ukijitambua utaacha kuishi maisha ya watu wengine na utaanza kuishi maisha yako halisi. Na kadri unavyozidi kujielewa, ndivyo maamuzi yako yanavyokuwa sahihi zaidi. 2. Weka malengo yaliyo wazi. Ndoto bila mpango hubaki kuwa ndoto. Andika malengo yako kwa uwazi. Yafanye yaonekane, yaeleweke na yawe na muda. Malengo ndiyo ramani ya maisha yako, na bila ramani utazunguka bila kufika popote, hata kama unajituma sana. 3. Badilisha fikra zako. Maisha yako huanza kubadilika pale akili yako inapobadilika. Ondoa fikra za siwezi, ngumu, haiwezekani. Anza kuamini kuwa inawezekana, kwa sababu kila kitu kikubwa kilianza kama wazo tu kichwani mwa mtu. Na ukibadilisha namna unavyofikiri, utaanza kuona fursa ambazo hapo kabla hukuziona. 4. Jenga nidhamu ya kufanya kila siku. Hutafanikiwa kwa motivation ya siku moja. Unahitaji nidhamu ya kufanya hata usipojisikia. Kila siku, fanya kitu kinachokusogeza mbele, hata kama ni kidogo, lakini uwe na mwendelezo. Kwa sababu vitu vidogo vinapojirudia kila siku, higeuka kuwa matokeo makubwa. 5. Jifunze kila siku. Ulimwengu unabadilika haraka sana. Ukiacha kujifunza, unarudi nyuma. Soma, sikiliza, jifunze ujuzi mpya. Maarifa ndiyo nguvu ya mafanikio, na mtu anayejifunza kila siku huwa haishiwi nache hata wakati mambo yanapobadilika. 6. Chagua mazingira sahihi. Watu unaokaa nao wanaathiri maisha yako. Ukikaa na watu sio na mwelekeo, utapotea. Tafuta watu wanaokupa changamoto ya kukua, wanaokuambia ukweli na wanaokusukuma mbele hata pale unapohisi kuchoka. Mazingira sahihi yanaweza kukufanya uone mbali zaidi ya unavyofikiri. 7. Chukua hatua hata kama hujajiandaa kabisa. Watu wengi wanasubiri mpaka wajisikie tayari, lakini ukweli ni huu: hutawahi kuwa tayari kwa 100%. Anza na kile ulichonacho. Jifunze njiani, rekebisha makosa njiani na endelea kusonga mbele hata kama hatua zako ni ndogo. Muhimu ni kuanza, sio kusubiri kukamilifu. 9. Kubali kushindwa na ujifunze. Hakuna mafanikio bila makosa. Usiogope kushindwa. Kila kosa ni somo, na kila somo linakusogeza karibu na ushindi kuliko ulivyokuwa jana. Watu wanaofanikiwa hawakwepi kushindwa, wanajifunza haraka na kuendelea mbele. 10. Linda muda wako. Muda ndiyo maisha yako. Ukichezea muda, unachezea maisha yako. Epuka vitu vinavyopoteza muda bila tija. Tumia muda wako kwa vitu vinavyojenga maisha yako na kukupeleka mbele. Kumbuka, kila dakika unayoitumia vibaya ni sehemu ya maisha yako inayopotea bila kurudi. 11. Usiache njiani. Hii ndiyo hatua muhimu kuliko zote. Watu wengi wanaanza, lakini wachache wanaendelea. Mafanikio hayaji kwa haraka. Yanahitaji muda, uvumilivu na moyo wa kutokata tamaa. Ukishikilia hata wakati mambo ni magumu, Hapo ndipo unajitofautisha na wengine wanaoishia njiani. 12. Linda afya yako na fanya shukrani. Huwezi kufurahia maisha bora ukiwa na mwili dhaifu. Linda afya yako kwa kula vizuri na kufanya mazoezi. Pia, kuwa na moyo wa shukrani kwa kila hatua unayopiga. Hata kama ni ndogo, ithamini. Shukrani hufungua milango ya baraka zaidi na kukupa amani ya ndani. Na sasa sehemu muhimu zaidi. Maisha bora hayaji kwa bahati, yanajengwa kwa maamuzi madogo madogo ya kila siku. Na kila siku unapata nafasi mpya ya kusogeza maisha yako mbele au kuyachelewesha. Unachofanya leo kinaamua maisha yako ya kesho. Nidhamu ya leo ndiyo uhuru wa kesho. Na maumivu ya kujituma leo ni nafuu kuliko majuto ya kesho. Usisubiri muda mzuri. Hakuna siku itakayokuja ikiwa imeandikwa leo ndiyo siku kamili ya kuanza. Anza sasa. Anza na kidogo, lakini anza. Kwa sababu maisha yako unayoyatamani hayatakuja kukutafuta. Ni wewe unapaswa kuyafikia kwa hatua zako mwenyewe, pole pole, lakini kwa uhakika.